Kwenye suala hili la rushwa ya ngono pia tulijikita sana kwenye taasisi za elimu ya juu, kwa sababu ambazo hazijaeleweka. Kifungu hiki ni cha mwaka 2007, kifungu hiki cha 25, lakini kutoka mwaka 2025 mpaka hii 2023 tunayoongea, kutoka 2005 mpaka mwaka 2023 tunazungumza, watu wengi zaidi ambao walikamatwa kwa makosa haya ya rushwa ya ngono ni wahadhiri.
Wahadhiri.
Wahadhiri wa vyuo vikuu, wa vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Wahadhiri wa vyuo vikuu. I say. Huo mpango wa tatu.
Mpango wa tatu. Yaani hiki kifungu cha 25, masuala haya ya rushwa ya ngono.
Ya ngono. Si unaona sasa?
Taasisi za elimu ya juu na ya kati. Kwa hiyo wengi zaidi, hiki kifungu kiko kwa watu wowote wale, iwe waandishi wa habari, iwe askari, iwe wizarani, lakini watu wengi zaidi ambao wamekuwa tumewakamata kwenye kifungu hiki cha 25 cha rushwa ya ngono ni wahadhiri wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, na hata kesi zinazoendelea nyingi, na hata taarifa ambazo tumezifanyia kazi za kuzuia, maanake nyingine tunafika mpaka mahakamani, nyingine hatufikishi mahakamani. Sababu zimeelezwa tena mkurugenzi hapa, Daktari nani Rose Reuben. Mtoto anafikiria nitajiharibia na mimi mwenyewe, kesho nitaendaje kwenye jamii nikijulikana kwamba mimi nilikuwa nani, nilipeleka rushwa ya ngono. Mwingine muoga. Kuna binti wiki mbili tu zilizopita, yani tulimsihi sana, anaitwa sasa, amefika ofisini saa 3 asubuhi, mzee amejikunja kutoka Dodoma na V8, amekuja mpaka Dar es Salaam, anaambia majibu yanatoka kesho saa 11 tukutane sehemu fulani. Message zipo, kila kitu kipo, lakini binti anaogopa kwenda. Sasa sisi niambieni tunamsaidia vipi? Hebu niambie.
한 겹 두 겹 칠해져가네 물감처럼.